Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Alhamdulillahi alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amal. Thumma alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad wa ba'du. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na ziada za khairi mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahi hatuna budi tena kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kuwa nanyi pamoja katika kipindi hichi muhimu ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, hususan yale mambo yanayohusu imani zetu, kwa sababu lengo la kuumbwa kwa wewe ndugu yangu unaniangalia pamoja na mimi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaeleza katika Qur'an pale aliposema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba hatujawaumba majini na hatujawaumba wanadamu isipokuwa kuja kuabudu. Hili ndo lengo la msingi kabisa, ingawa wengi tumekuwa tunahadaiwa na uhai tuliokuwa nao. Kwa jambo la pili, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine kutuwezesha kuwa hai mpaka muda huu. Yawezekana kupitia muda huu ikakubadilisha ama tukakumbushana katika yale mambo mbalimbali tuliyoyasahau na tuliyoyaacha na kuiangalia sana dunia pasi na kumwangalia aliyetuumba na aliyetuleta katika ulimwengu huu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kuelekea katika anwani yoyote ambayo kwamba tutagusia katika muda huu, kwanza kabisa ningependa kujitambulisha. Yawezekana ni mara yako ya kwanza kuweza kuniona, kwa hiyo kujitambulisha ni jambo la msingi kabisa, tupate kufahamiana ili kwa kadri tutakavyokuwa tunapeana faida mbalimbali uweze kujua kwamba ni nani hasa ambaye kwamba anatufikishia faida hizi na nani ambaye kwamba tunakumbushana kwa namna moja ama namna nyingine kwa kupitia maneno ya Mungu na kwa kupitia maneno ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaniona muda huu ni Maalim Kassim Khamis. Napatikana Tandika Majaribio. Ukifika Tandika ukilizia tu jina la Maalim Kassim, ni jina la maarufu mno katika eneo hilo, na mara nyingi huwa tunakusanyika sehemu mbalimbali ama huwa tunakusanyika hapo hapo, wakati mwingine katika kushiriki katika ibada maalumu, ibada ya dua. Na ndio jambo tutakalogusia katika dakika hii kwamba ibada ya dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukumbusha sana katika jambo hili, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sana umuhimu wa dua, na mwisho wa shairi mbalimbali wamegusia kwamba dua ina umuhimu kiasi gani. Ingawa leo pengine wewe ndugu yangu unaniangalia katika muda huu, inawezekana kinamna moja ama namna nyingine ukawa umeisahau ibada ya dua. Ibada si kuswali tu peke yake, ingawa swala ni sehemu kubwa katika ibada. Ibada si kufunga tu peke yake, wala si kutoa zaka peke yake, wala si kwenda hija tu peke yake, bali dua ni sehemu ya ibada vile vile. Na ndio maana Mungu akatuambia tumuombe, ad'uni astajibu lakum, niombeni nitajibu maombi yenu, kwa sababu yeye ndo alotuleta katika ulimwengu huu, na baada ya kutuleta anajua kwamba atatuletea mitihani mbalimbali. Na siku zote mitihani inaondoka wakati mwingine utakaponyanyua mikono, kwa sababu pengine una maradhi katika mwili wako, ni kudra kutoka kwa Allah. Nyanyua mikono kumuomba Allah, dua nayo ni kudra, Allah alete afya katika mwili wako. Ndio maana tukasema leo tutagusia sana umuhimu wa ibada ya dua. Leo cha kushangaza sana katika jamii yetu, na pengine wengi tunakwenda misikitini, lakini haraka haraka tu baada ya swala utakuta mtu anakurupuka kutoka msikitini, anaona amemaliza bila ya kunyanyua mikono kumwomba Allah. Na unaweza ukakuta mtu huyo huyo ni wa kwanza sana kulalamika kwamba maisha yamekuwa magumu, Mazonge yananizonga katika kazi zangu, ndoa haina furaha, watoto hawana ada wakati nafanya kazi. Tenga muda kunyanyua mikono kumuomba Allah. Na ndio maana Allah amekwisha ahidi kwamba utakapomuomba atajibu maombi yako. Dua ni kitu tunachosema siku zote kwamba ni ibada, na ndio maana Bwana Mtume Muhammad akasema adduau huwa al-ibad, kwamba dua ni ibada. Ndugu yangu unaniangalia, yawezekana inaweza ikapita hata mwezi mzima hujanyanyua mikono kumwomba Mungu, aidha ukiwa peke yako ama ukiwa na wenzako. Fikiria kama hunyanyui mikono kumwomba Allah, utakuwa unamuomba nani? Na nani atakusaidia katika majambo yako? Mara nyingi leo imewekwa kwamba mali ndo kitu ambacho kwamba kina msaada mkubwa. Leo yawezekana umefanya biashara zako zimekwenda vizuri, utakuta mtu anashukuru kwa kuona kwamba yeye ana akili sana, bila ya kumshukuru Mungu kwamba Mwenyezi Mungu nakushukuru kwamba biashara zangu zimekwenda vizuri. Ni wachache mno ambao kwamba biashara zao ama kazi zao ama ndoa zao zinapokwenda vizuri wakamshukuru Mungu. Wengi wanaona ni akili zao, lakini utakuta mtu huyo huyo jambo lake linapoyumba, aidha biashara imeyumba ama ndoa imeharibika ama amefukuzwa kazini ama mambo hayaendi vizuri, anakuwa ni wa kwanza kulalamika kwamba Mungu hatekelezi mambo yangu, Mungu umenitupa, Mungu nimekukosea nini? Kumbe tatizo utakuta unalo mwenyewe kwamba muda mwingi unautenga katika mambo mengine, muda mwingi unatumia kutaka msaada kwa vile visivyoombwa, lakini hutengi muda kunyanyua mikono kumwomba Allah. Kwa hiyo ningekuomba ndugu yangu, katika muda huu unaniangalia, pata funzo kwamba dua ni kitu cha msingi, na ndio maana katika vitabu vilivyotangulia kabla ya Qur'ani, manabii waliotangulia kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote wamesisitiza umuhimu wa dua. Ukiangalia Nabii Adam baada ya kupatwa na mitihani mbalimbali alimwomba Mungu. Ukimwangalia Nabii Ibrahim alimwomba Mungu. Mwangalie Nabii Ayubu, jabali la subira hili, baada ya kupatwa na mitihani, kupatwa na mashakili mbalimbali yaliyosababishwa na sheitani wa kijini, akapoteza watoto wake, akapoteza mali, akapoteza afya yake. Kwa muda takriban miaka 18 akayumba kwa maradhi. Nini kilichokuja kumtoa katika maradhi baada ya kunyanyua mikono kumwomba Allah? Kwa hiyo dua ni kitu cha msingi kabisa. Mwangalie Nabii Yunus katika mji wa Ninawa katika nchi ya Iraq, wakati anatoka kuwakimbia watu wake, akaingia katika safina likayumba, akatupwa katika bahari, baada ya kupigwa kura kwamba kuna mtu kamkimbia bwana wake. Nahodha baada ya kusema hivyo, ikapigwa kura kutaka kujua nani aliyomkimbia bwana wake. Kura ikamwangukia Nabii Yunus, ikabidi atoswe. Baada ya kutoswa akamezwa na chewa. Chewa alommeza Yunus naye akamezwa na chewa mwingine. Nini kitu kilichokuja kumtoa katika adha ile akawa salama? Ni dua na kumwomba Allah na kukiri kwamba amefanya makosa, vitu ambavyo kwamba leo tunatakiwa tuving'ang'anie, hususan wewe Muislamu. Ni aibu sana leo Muislamu kutoka badala ya kunyanyua mikono kwenda katika mambo ya kishirikina. Sababu ya kuacha dua inapelekea watu leo katika ushirikina. Leo si ajabu mtu unapanda daladala, unaingia ndani ya daladala, baada ya kusukumizana sana na watu, Unaanza kutoa wallet yako, lakini fikra, kitu cha kwanza kabisa mtu anaangalia herizi aliyopewa na mganga, imesalimika haijasalimika, kwa kuamini kwamba ile ndio inampa usalama. Hii yote inakuja kwa kuacha kunyanyua mikono. Hii yote inakuja kwa kuto kuzingatia kwamba dua ni kitu muhimu. Ni aibu na ni jambo ambalo kwamba linafedhehesha kukuta leo mpaka watoto wa Kiislamu wamefungwa vitambaa vyeusi katika mikono yao. Ukimuuliza mtu maana ya kumfunga kitambaa hicho, anakuambia anamkinga. Usiku huyo anashtuka, usiku analia, anaweweseka, ndio maana nimekwenda kwa bibi amenipa hichi kitambaa cheusi. Unaweza ukakuta mtoto kafungwa vitambaa mara mkononi, chengine katika shingo, chengine katika kiuno, vitambaa vingi katika mwili wake, mashakiri mbalimbali mengi katika mwili wake, kana kwamba mtu anataka kufanywa wiring katika mwili wake. Yote hii inakuja kwa kuacha umuhimu wa dua. Kwa leo tunapenda sana kugusia kwamba dua ni ibada kwa mujibu wa maneno yanayotoka katika kinywa kilichokuwa tohara, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kusisitiza hili, Mtume akathibitisha tena akisema duau mukhlil ibad, kwamba dua ni ubongo wa ibada. Dua ni ubongo wa ibada. Hebu jiangalie leo katika jamii kwamba thamani ya mtu inaweza ikaporomoka ikiwa ubongo wake hauko sawa sawa, bimaana kichwa chake hakipo sawa sawa. Ukimwona mtu leo anatembea yuko mtupu, amevua nguo kama hayawani njiani, bimaana kwamba kichwa chake hakipo sawa sawa. Leo hata matokeo mengine ukiyafanya, watu wanaweza akakushangaa kwanza, hata akakupeleka hospitali wakakupima akili, kwamba kichwa kinapokuwa kipo timamu thamani yako inapanda. Maana yake ni nini? Dua ni ubongo wa ibada. Utakapozingatia dua katika maisha yako, hata thamani yako hapo unaponiangalia itapanda, imani yako itasimama sawa sawa, biashara yako itasimama sawa sawa, afya yako itasimama sawa sawa. Inawezekana ndugu yangu unaoniangalia, pengine una kisukari, pengine una presha, pengine una vidonda vya tumbo, pengine una ganzi katika mwili wako, unatumia dawa mbalimbali, mambo bado magumu. Tumia dawa, lakini wakati huo huo tenga muda kunyanyua mikono kumwomba Allah. Nabii Musa huyu ni nabii wa Allah, ni katika wale manabii watano waliotukuzwa na Allah, walionyanyuliwa juu kwa daraja, kwa sababu manabii wako wengi, lakini wako manabii 25 ambao Allah akawanyanyua juu, ambao Mungu amewataja katika Qur'an. Na katika wale 25 wako watano walionyanyuliwa juu. Kwa hiyo tunapomzungumzia Musa, yumo katika wale manabii watano ambao Allah amewanyanyua juu kidaraja. Na huyu alikuwa hapelekei wahai, bali Allah alikuwa anaongea naye pale katika mlima Sinai. Nabii Musa alikuwa anapenda sana kwenda pale kuzungumza na Allah katika mambo mbalimbali. Kwa tunapomtaja Nabii Musa, elewa kwamba tunataja miongoni mwa manabii wakubwa. Nataka tukufahamisha kwamba jambo lolote utakalofanya bila ya kumkabidhi Allah, unaweza ukakuta unafeli katika mambo yako mbalimbali. Musa aliwahi kuumwa na jino, jino lilimuuma. Wakati alipokwenda katika mlima Sinai akamwambia Allah, jino linaniuma. Akaelekezwa aina ya mti aende atoe jani afikiche atie katika jino lake. Alipofanya vile jino likaacha kuuma, lakini baada ya miaka kadhaa jino likauma tena. Alichofanya yeye ni kwenda moja kwa moja katika ule mti, akachuma jani akafikicha akatia tena katika jino lake. Kilichotokea kwamba jino lilizidi kuuma maradufu. Akashindwa kuvumilia, akenda kumwambia Allah kwamba jino lile lililokuwa linaniuma kipindi kile nikatia aina ule majani ule unanifahamisha, akaacha kuuma, sasa hivi linauma tena, nikafanya vile vile, lakini bado maumivu yamezidi.
Allah akamwambia, umefanya kosa kwa kuto kunitegemea mimi, ulitegemea lile jani la mti, na lile sio lenye kuondolea maumivu, ama silo lililokuponesha niliyokuponesha mimi, bali lile ni sababu. Allah akaliambia jino la Musa liache kuuma, muda ule ule jino likaacha kuuma. Nini maana yangu? Yawezekana unasumbuliwa na maradhi mbalimbali, unatumia dawa zilizokuwa sahihi, lakini bado maradhi yanakutafuna katika mwili wako. Endelea kutumia hizo dawa, lakini wakati huo huo tenga muda kunyanyua mikono kumuomba Allah. Na ndio maana Mtume akasema dua ni ubongo wa ibada. Ubongo ni kitu ambacho kipo kichwani. Bimaana leo mambo yako hayawezi yakaenda wewe bila ya dua. Ni sawasawa leo mwanadamu hawezi akatembea bila ya kuwa na kichwa. Unaweza ukatembea njiani ukakutana na mtu hana mikono akakusalimia, hushtuki. Dua haijaitwa kwamba mkono wa ibada. Unaweza ukatembea njiani leo ukakutana na mtu hana miguu akakusalimia, hushtuki. Dua haijaitwa mguu wa ibada. Lakini dua imeitwa ubongo, bimaana kitu ambacho kipo katika kichwa. Lakini huwezi leo ukatembea njiani ukakutana na mtu ambaye hana kichwa akakutolea salamu, wewe ukathubutu kuitikia salamu. Sana sana hata mmo katika gari, pengine mmejaa katika haisi, pengine mmejaa katika basi kubwa, mkiona kaingia mtu ambaye hana kichwa, kila mmoja atatafuta njia yake ya kutokea. Ni kitu kisichowezekana. Na ndio wewe ndugu yangu nakukumbusha kwamba ili mambo yako yawezekane, ili mambo yako yasimame vizuri, ili hata ndoa yako iende vizuri, dua, tenga muda kwa ajili ya dua. Yawezekana wewe unaniangalia upo katika ndoa miaka mingi, watoto hamujapata, munafika hospitalini munapima, mambo yako sawa sawa. Hebu rudi kwa Nabii Zakaria. Alifanya nini mpaka Allah akamjalia kupata mtoto? Rudi kwa Nabii Ibrahim. Ni vitu gani alifanya, maneno gani alimwambia Allah akamjalia kupata mtoto? Kwamba kitu kinachohitajika pamoja na kutumia dawa unazotumia, pamoja na kufata utaratibu ambao madaktari wetu wanakufahamisha, tenga muda, mlalamikie Allah, lia kwa ajili yake, mwambie kile unachokihitaji, mwambie pale unapopahitaji, Allah atakupa. Ni mara ngapi ndugu yangu unaniangalia, machozi umetoa kwa ajili ya mambo ya kipumbavu? Wapo wengine wanalia, tena mtu analia kilio mpaka cha kwikwi, ima tu ukimuuliza nini kagombana na hawala yake, tena sio mumewe wala mkewe, ni hawala yake. Mtu analia mpaka machozi, mpaka mafua yanamtoka. Ama wengine wanalia biashara imeyumba, imeanguka, madeni yamemzunguka, anakaa analia. Wengine mpaka inafikia kipindi kuingia katika upumbavu, kudhani kwamba ndio anatengeneza, kumbe ndo anazidi kuharibu. Hebu sasa tenga muda, iwezekana hata leo usiku, nyanyuka, mlilie Allah, mwambie Allah katika lile unalolihitaji. Lakini kabla ya kumwambia, mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Yawezekana hayo yanayokujia vile vile ni pigo kutoka kwake kwa yale uliyomkosea. Mtake msamaha kwanza Mwenyezi Mungu, baada ya hapo mwambie katika lile unalolihitaji, Allah atakupa. Na kwa nini asikupe? Kwa sababu amekwisha ahidi. Mshairi anasema as'alullaha, muombe Allah. Kwa sababu gani? Allah anawapenda wanaomuomba. La tasalanna bunayya Adam, usielekeze mikono kwa mwanadamu, kwa kiumbe. Muombe na yule ambaye kwamba milango yake iko wazi daiman, wala haifungi wala hafilisiki wala hasinzii wala hasahau. Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo anajua yaliyopita na kwa sababu gani yamepita. Yeye ndo anajua yatakayokuja na kwa sababu gani yatakuja. Yeye ndo anajua yatakayotokea na kwa sababu gani yatatokea. Lakini dua ni kudra. Dua ni kudra. Dua inabadilisha hali ya kitu wakati wote. Yawezekana huna mtoto, tumia dua nayo ni kudra, Allah akujalie watoto wema. Yawezekana unatafuta mke, kila unapopata mashaka, asalullaha, muombe Allah, muombe Allah, Allah atakupa katika kile unachokihitaji. Yeye amekwisha kuahidi. Kwa ndugu yangu unaniangalia, yawezekana umezongwa na mashaka mbalimbali, tenga muda, muombe Allah. Na bahati nzuri dua zinaendeshwa vituo mbalimbali. Tenga muda, muombe Allah. Yawezekana maradhi yamekuzonga, watumia dawa, wafuata utaratibu wa madaktari bingwa, endelea kutumia dawa vile vile, tenga muda kumuomba Allah. Ndio maana katika dini zote, upande wa Kikristo, upande wa Kiislamu, wote vitabu vyote vimethibitisha kwamba maombi ni kitu chenye nguvu. Maombi ya kumwomba Allah ni kitu chenye nguvu. Dua ni utajiri usiofilisika. Dua ni kinga isiyozidiwa na chochote. Mshirikina hata awe mshirikina na daraja gani, ukiwa wewe unanyanyua mikono kumwomba dua Allah, ukiwa wewe ni mtu wa maombi kumwomba Mungu, hawezi akakuzidi ujanja. Sana sana kitakachotokea kwake yeye kukuita wewe ni mchawi, na kuitwa mchawi kwa sababu ya kunyanyua mikono kumwomba Mungu, usishangae. Si mtu wa kwanza wewe. Wameanza kuitwa manabii mbalimbali, wameitwa wacha Mungu mbalimbali, wao ni wachawi baada ya washirikina kushindwa kufanya mambo yao juu ya watu hao, kwa sababu uchawi upo. Vitabu vya Mungu vinathibitisha hilo. Hata kiongozi wetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kupata madhara jambo hilo, na ndio maana ikaekwa dua. Kuna muaidhataini katika Qur'an, Surati al-Falaq, Surati an-Nas, ni vitu ambavyo kwamba vinatakiwa sana tuvisome, na hata unapotaka kulala usiku. Lakini leo vinaonekana ni vitu vya kawaida. Mtu badala ya kulala kunyanyua mikono kumwomba Allah, kuhitaji ulinzi kutoka kwa Allah, kuhitaji azungukwe na malaika wa Allah muda wa usiku, muda wa fitna, mtu anafungulia mziki imbembeleze, impe usingizi. Sasa ni ajabu mtu kama huyu kuishi katika afya njema. Mara nyingi mtu kama huyu atasumbuliwa na maradhi na mazonge mbalimbali. Yakikusumbua unalalamika kwamba Mungu unanionea, unalalamika kwamba Mungu nimekukosea nini, unalalamika kwamba Mungu bora niondoke nikapumzike. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kumbe hutengi muda kumwomba Allah. Kwa leo tunakumbushana tu nukta yetu ya kwanza, tutaendelea kupeana faida mbalimbali, lakini nukta yetu ya kwanza leo kwamba dua ni kitu muhimu. Unapoenda kuswali pale Surati al-Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lakini leo mtu anamwambia Mungu, badala kumwambia wewe ndo tunayekuabudu na wewe ndo tunataka msaada, mtu anaanza kumwambia Mungu leo tunaanza kutaka msaada badala ya kumwabudu kwanza. Kwa dua ni kitu muhimu, na ili ijibiwe dua yako, ili ijibiwe dua yako, manake hapo mtu anaweza akasema mimi nimeshaomba sana, lakini mbona mambo yangu yako vile vile. Ili ijibiwe dua yako, upo utaratibu maalum, upo utaratibu. Kwanza kukiri makosa uliyoyafanya mbele ya Allah. Kila mmoja anajua matendo aliyofanya, kila mmoja anajua alichokitanguliza mbele ya Allah, kila mmoja anajua. Na ndio maana kuna watu wengine hata kufa mtu anaogopa, kwa sababu moja kwa moja anajua mimi nikifa hapa mimi ni kuni moja kwa moja.
Nafsi yako unajua. Kwa ili dua yako ijibiwe, yako mambo ya kufanya. Kwa hiyo yapo mambo haiwezekani utenge muda unyanyue mikono muombe Allah, Allah asijibu. Hiyo kitu haiwezekani. Saidina Omar alisema kwamba ukimwomba Allah, inawezekana unamuomba Allah katika jambo lako akakupa pale pale, ama anaweza akachelewesha akakupa baadaye. Ama umemwomba mambo 10, pengine matano akakupa katika dunia, matano akakupa yaumul hisab. Lakini yapo mambo ya kufanya ili dua yako ijibiwe. Leo watu wengi wanakuwa wanaomba, wakati mwingine mtu atakwambia mimi nimeshaomba sana, nimeomba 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 mpaka nimechoka, lakini mambo yangu hayajajibiwa. Pengine yale mambo wewe uliyaweka pembeni wakati unaomba ama wakati wa kabla wa kuomba. Kwa ni mambo gani? Ningekuomba tuwe pamoja wiki ijayo insha Allah, tutagusia ni mambo gani ambayo kwamba unatakiwa uyafanye ili dua yako ijibiwe. Na ukiyafanya hayo, wallahi kwa idhini ya Allah dua yako itajibiwa. Allah hasemi uongo. Kwa haya machache, siku zote bora maneno ni machache, walakini yakawa na manufaa kwa msemaji na kwa msikilizaji. Tuishie hapa, tutakutana wiki ijayo. Wal afwa minkum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.